Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba, na leo tunaenda kujifunza kwa habari ya nguvu ya maandalio, na tunaona kabisa kuna umuhimu na ipo nguvu katika kuandaliwa, na watu wengi wapo kwenye maandalio, na mara zote tunajua kabla hujawa kiongozi lazima uandaliwe, na kabla hujaenda kufanya kitu fulani lazima uandaliwe. Kuna namna fulani ambapo kuna nguvu ya maandalio, lakini leo nataka tuangalie nguvu ya maandalio kwenye mambo ya kibiblia, kwenye mambo ya imani, kwenye mambo ya Mungu, kwamba watu wengi sana wapo katika maandalio pasipo wao kujua. Watu wengi sana wananolewa, kunolewa, panga linalonolewa ama kisu kinachonolewa lazima kisuguliwe ili kiwe sharp, ili kiwe kikali, kiwe na makali. Kwa watu wengi wananolewa, wanasuguliwa, wanapata maumivu. Si kwamba Mungu amewachukia, si kwamba Mungu amewatenga, si kwamba Mungu amewaacha, bali wapo kwenye maandalio. Kwa hiyo Mungu hutumia njia mbalimbali kumwandaa mtu, ziwe ni njia zinazoumiza ama ni njia zinazofurahisha ama ni njia zitakazokutenga kwa namna hiyo iwayo yote, lakini Mungu hutumia njia mbalimbali kumwandaa mtu. Naenda kusoma katika kitabu cha Yona sura ya kwanza na ule mstari kuanzia wa 16, maandiko yanasema, ndipo wale watu wakamuogopa Bwana mno, wakamtolea Bwana sadaka na kuweka nadhiri. Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ameze Yona, naye Yona akawa ndani ya tumbo la samaki yule, ndani ya tumbo la samaki yule muda wa siku tatu mchana na usiku. Tunaona story ya Yona hapa. Umesoma ile story ya Yona, ukisoma ni nzuri sana, very interesting story. Unakutana na jinsi ambavyo Yona anatumwa kwenda Ninawi kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, halafu Yona anakataa. Anakataa, anataka kukimbia sasa. Akimbie ile kazi ya Mungu ambayo Mungu ameiachilia kwake. Sasa kwa sababu Yona anataka kukimbia, Mungu anamtwist Yona, anamweka sawa Yona kwa kumpeleka katika tumbo la samaki kwanza. Na utasoma story yote utaona jinsi alivyokuwa na hatua za kukimbia, akaingia katika boti, akaanza kwenda boti, kapata misukosuko, watu wakaanza kutupa shehena zao, wanazitupa chini, wanahangaika. Na baada ya watu wakajiuliza, hivi ni nani anayesababisha tatizo lote hili? Wakagundua kwamba anayeleta lile tatizo ni Yona. Kwa hiyo katika majadiliano yote pale wakaridhia kwamba Yona wamtose baharini, wamtupe huko. Kwa sasa tunaona hapa maandiko yanasema ya kwamba Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ammeze Yona. Sasa unaona kama ni kitu kibaya kwamba sasa Mungu kwa nini ameachilia hayo? Kwa nini anaachilia samaki ammeze Yona? Halafu anasema hivi, naye Yona akakaa ndani ya tumbo la samaki yule kwa muda wa siku tatu mchana na usiku. Kwa hiyo Yona alitulizwa kwenye tumbo la samaki kwa siku tatu, lakini tunaona nguvu ya matengenezo kwamba Mungu alikuwa anamtengeneza Yona. Sasa tunaona hapa kwamba kwa nini Yona alikaa kwenye tumbo la samaki. Mtazamo wake baada ya kukaa kwenye tumbo la samaki, yale mateso ya kukaa kwenye tumbo la samaki yalibadilisha mtazamo wa Yona. Alivyotoka alikuwa na roho ya utayari wa kuelekea alikoagizwa, kwa sababu kuna mahali alipitia. Kabla ya kupitia kwenye tumbo la samaki, Yona asingeweza kuwa na utayari wa kwenda Ninawi alikotumwa kwenda kuifanya ile kazi ya Mungu, kwa sababu maandiko yanaeleza kabisa ya kwamba ndani ya moyo wa mwanadamu kipo kiburi cha uzima. Ukisoma katika kile kitabu cha Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na ule mstari wa 16 unasema, maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa za mwili na tamaa za macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Tunaona hapa kiburi cha uzima, kwamba kuna kiburi cha uzima. Mtu yoyote, binadamu yoyote anacho kiburi cha uzima, yoyote, hata mimi, wewe na mwingine yote. Yani namna ambavyo Mungu alituumba, kuna hali fulani hivi ya kiburi cha uzima. Anaposema kiburi cha uzima kina maana gani? Kwamba kuna nyakati fulani ambazo unaona kabisa kwamba huhitaji chochote, humuhitaji Mungu, unaona kama uko satisfied, uko una utoshelevu. Kipindi hicho unakuwa una kiburi cha uzima.
Lakini uzima ukiondoka, ndipo hapo kile kiburi huwa kinaondoka. Unaweza kukutana na mtu ambaye ana kiburi, yani anaona kwamba pesa ni kila kitu, anaona kwamba cheo ni kila kitu, anaona kwamba mali ni kila kitu. Yaani kuna watu, kuna hali fulani hivi mtu inaingia ndani, unaanza kuwa na kiburi cha uzima, kwamba kwa sababu una uzima, unaona hivyo. Lakini ugonjwa ukiingia ndani, kile kiburi huwa kinaondoka. Kwa sababu gani? Unaanza kuona uko mpakani, huku kuna uzima, huku kuna mauti. Unaona kabisa uko mpakani, unatembea kwenye boda, kwamba huku unaweza ukapona ama ukafa. Kwa una ile hali ile inaondoa kiburi kilicho ndani ya mtu. Kwa sasa kiburi cha uzima kinaondoka. Kwa sasa mwanadamu kwa sababu ameumbwa na kiburi cha uzima, hawezi akayatimiza makusudi ya Mungu. Mwili hauwezi ukatimiza makusudi ya Mungu kwa sababu unao kiburi cha uzima. Kwa hiyo watu wengi sana Mungu aliyotaka kuwatumia, kulikuwa kuna maandalio. Tunaangalia jinsi Mungu alivyokuwa akiwaandaa watu. Tunaona jinsi Samsoni anavyozaliwa. Mungu anaongea na mama yake kwamba kuna maandalio unatakiwa uyafanye kwa ajili ya ujio wa Samsoni. Anakuambia no, hautakunywa pombe, hautafanya hiki mwanangu. Samsoni akizaliwa usimkate nywele, usifanye hivi kwa sababu ni mnadhiri wa Bwana. Kwa hiyo kulikuwa kuna maandalio fulani hivi kwa ajili ya ujio wa mnadhiri wa Bwana Samsoni. Tunaona kabisa jinsi Yohana Mbatizaji alivyokuwa akizaliwa. Angalia wazazi wake akina Zakaria wakaanza kuelekezwa, wengine wakaandaliwa hadi akapigwa ububu. Kuna mambo mengi tu ambayo yalitokea pale ambayo yalimfanya, yalikuwa ni maandalio. Anapewa maelekezo kwamba atakaye kuja atakuwa hivi. Kuzaliwa kwa Yesu pia kulikuwa kuna maandalio. Malaika alimtokea Bikira Maria akamwambia, Bikira Maria, tazama utamzaa mwana naye ataitwa Yesu. Even akampa maelekezo mengi pale, anampa taarifa, anampasha habari Bikira Maria na kumwambia namna ambavyo mtoto Yesu atazaliwa kupitia tumbo lake pasipo kukutana na mwanaume, atazaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Anaanza kumwandaa kwa sababu kuna nguvu katika maandalio. Na Bikira Maria akaanza kusema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana na roho yangu yamtukuza Mungu Mwokozi wangu, kwa maana amemuona unyonge wa mjakazi wake. Tazama, kuanzia sasa nitaita mwenye heri. Ameandaliwa, anatengenezwa kwamba ndani yako kuna kitu cha tofauti kitaingia na kuzaliwa ambacho kitaukomboa ulimwengu na watu wote. Kwa sasa hiyo hali ya maandalizi ina nguvu sana katika maisha ya mwamini awaye yoyote. Sasa kwa nini Roho Bwana amesema na mimi kwa habari ya kufundisha somo la kuandaliwa? Tunaona kabisa watu wengi wanapitia kwenye mateso. Listen to me very careful. Watu wengi wanapitia kwenye mateso. Yale mateso kimsingi ni maandalio. Sio kwamba Mungu ameamua mfe, ameamua uangamie, ameamua uteketee. Si kweli. Mungu anapitisha mateso, anaruhusu mateso kwa ajili ya kukuandaa. Most of them, watu wengi wanapitia mateso kwa ajili ya maandalio. Angalia ile safari ya wana wa Israeli ilikuwa ni ya kusafiri siku 11, 12, 13 pale kutoka Misri hadi Kanaani. Ilikuwa ni ya siku 10 na haikuwa ni ya siku zaidi ya siku 20. No, it was 13, 12, 11 hadi 13 ndio safari ya wana wa Israeli. Kama wangetembea ile seriously, hamna kipingamizi chochote, wangekuwa wanatembea namna hiyo, wanaenda. Lakini Mungu aliruhusu atembee 40 years, miaka 40 wako jangwani wanatembea. Sehemu ambayo ukitembea ni siku 10 na, lakini walitembea miaka 40. Angalia jinsi scenario zao, angalia jinsi Mungu alivyokuwa akiwapitisha katika lile jangwa. Ilikuwa ni matengenezo tu, hamna kingine, ni matengenezo. Mungu anawaambia, mpaka ukitaka kujua kwamba Mungu alikuwa anawatengeneza, angalia kuanzia ile hatua ya mwanzo. Mungu anaongea na Musa na ile fimbo ya Musa anaingizwa kwenye nyumba ya Farao, wanaanza kubishana na Farao. Angalia yale mapigo yale yaliyokuwa akitokea, angalia alivyokuwa akiitumia ile fimbo Musa, mara amerusha kimetokea hiki, yale mapigo yote yale zile show zote zilizokuwa zikitokea pale zilikuwa zinawaandaa wana wa Israeli. Zilikuwa kuna watu walikuwa wanaandaliwa, hata Musa mwenyewe alikuwa anaandaliwa kwa sababu hakuwahi kuitumia hiyo fimbo before. Kwa hiyo ilibidi Mungu aitumie kwa kumuonyesha Musa kwamba piga hiyo chini, Zitatokea chawa, piga hiyo chini, si maji atakuwa damu, piga hiyo chini, kitatokea si nini, nyoka atatokea, piga nyoka, fimbo itageuka kwa nyoka. Zote zile zilikuwa zinamjenga Musa ya kwamba Mungu ana nguvu kiasi gani, kwa sababu Musa mwenyewe alikuwa hana experience ya Mungu kihivyo. Hata wana wa Israeli walikuwa hawana experience na Mungu. Wengi walizaliwa pale, waliokuwa na experience na Mungu akina Ibrahim tayari walishakufa. Wana wa Israeli wanasikia tu stories za kina Ibrahim kwamba alikuwepo baba yetu Bwana, alikuwepo ya Ibrahimu, akatokea na Isaka na Yakobo, afa akaja na Yusufu, akaja mpaka tukaja huku. Stories zikawa nyingi, lakini ile manifestation, ile nguvu, hakuna mtu aliyekuwa na experience pale. Kwa hiyo ilibidi Mungu amtumie Farao huyo kujidhihirishia. Na ukisoma maandiko yanasema naliuweka moyo wa Farao uwe mgumu ili nipate kuonyesha nguvu zangu. Kwa kuna nyakati Mungu aliweka moyo wa Farao kuwa mgumu ili apate kuwajenga watu wengine. Kuna nguvu za maandalio, alikuwa anawaandaa watu. Hata ile bahari alivyoigawa pale, zote zile zilikuwa ni maandalio ya watu kutembea na kumuona Mungu uaminifu wake. Na ndio maana ukitaka kuangalia hawa watu walikuwa wanalalamika lalamika muda wote, wanalalamika tu. Ona Musa, umetuleta tuje tufie jangwani, kwa kuwa kule kwetu tulikokuwa hakukuwa na makaburi, si na nini. Kwa unakuta sio wale wote waliokuwa kule Misri walikuwa wanapitia mateso. Kuna wengine walikuwa kwenye nyumba za matajiri tu, wanakula vizuri, wanaishi vizuri, lakini wanatakiwa waondolewe wote. Kuna wengine waliondoka na dhahabu zao, waliondoka na mali zao. Kwa sio wote walikuwa wamepigika. Kuna watu walikuwa na vitu vyao pia, lakini inatakiwa as a covenant, nani, kama agano ilitakiwa wote waondolewe. Kwa hiyo unakuta ni lazima awaandae. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja. Mungu anawapitisha wana wa Israeli, wanapita katika lile jangwa. Angalia jinsi anavyo walipofika katika, ukisoma ile Kumbukumbu la Torati 8 ukianzia ule mstari wa 15 utaona pale Mungu anawaeleza, anawaambia sikilizeni, nimewapitisha jangwani kote huku ili nipate kujidhihirisha ya kwamba mimi ni Mungu. Isije ikafikia kipindi mkajiinua mkadhani ya kwamba ni kwa uweza wenu ama ni kwa nguvu yenu haya mambo yote yametokea. Lakini angalieni, mnaenda mahali ambapo pana chakula. Listen to me. Mnaenda mahali ambapo pana chakula, mahali ambapo hamjawahi kujenga nyumba zenu, mahali ambapo hamjawahi kufuga mkapata mafanikio, mahali ambapo hamjawahi inuliwa. Mnaenda, mmetembea jangwani na mmezaliwa, wengi mmezaliwa jangwani, maanake kile kizazi cha kule chote kilikufa, wengi walizaliwa jangwani, 99% wamezaliwa jangwani. Kwa hawaelewi, hawajawahi hata kuona mifugo ikikua, hawajawahi kuwa na nyumba zao, hawajawahi kuwa hivyo. Sasa Mungu anawaambia, angalia, ninajua wote mmezaliwa jangwani, lakini kuna mahali Mungu mimi Mungu nawapeleka. Mtakapofika pale mtakuwa na utele wa chakula. Mtakapofika pale mtakuwa na nyumba zenu, mtakaa, mtapata kuwa na wake zenu, mtakaa, mtatulia, mtapata watoto. Angalieni mafanikio naenda kuwaachilia. Msije mkasema ni kwa nguvu zenu mliweza kupata yote haya, bali mkumbukeni Bwana Mungu wenu aliyewatoa katika nchi ya utumwa akawapitisha jangwani. Yeye ndo aliyewapa nyinyi nguvu ya kupata utajiri. Anawaeleza. Kumbe ndio chanzo cha wale jamaa kupitishwa. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja. Unapitishwa kwa ajili ya kuandaliwa, sio kwa ajili ya kufa. Unaweza ukawa unaumwa, nakwambia kabisa, unaweza ukawa unaumwa. Lengo la kuumwa, Mungu hamaanishi ya kwamba unataka kufa. Wow, anataka kukuandaa. Kuna wengine ni wanyenyekevu kwa sababu kuna mahali wanapitia. Kuna wengine kimsingi wapo hata kwenye hizi ibada kwa sababu kuna mahali wanapitia. Sisi ni watumishi tunajua kuna mtu mwingine anakuja anaumwa, yuko hoi, unamuombea, akishapona ndio kimoja. Kabla hajapona ni asubuhi, mchana na jioni, mtumishi, Bwana Yesu asifiwe, napitia hali hii, mtumishi, Bwana Yesu asifiwe. Akishaondoka ndio imetoka, akipona. Sasa kumbe kuna nyakati watu wengine mateso yanakuwa ni ya muda mrefu kwa sababu ya maandalio. Anaandaliwa, unaandaliwa kuwa mtu fulani, unaandaliwa kuwa mtumishi, unaandaliwa kupokea kitu fulani. Unajua hata fedha mtu asipoandaliwa, kwa mfano kuna watu wakipokea tu fedha, watu wengi, okay, ngoja nitoe mfano. Wale watu ambao wanapata pension. Mimi najua hata babangu mimi alipataga pension, najua hata wewe yamkini babako mamako alipata pension au ndugu alipata pension. 90% ya watu ambao walipata pension kabla hawajaandaliwa waliishia kupoteza fedha. Kwa sababu gani?
Yule mwalimu, tolee mfano mwalimu wa shule za msingi anayepokea mshahara miaka yote, mshahara labda haujazidi 500,000 au 300,000, ana struggle, anafanya hivi, anaweza kuimanage ile fedha, halafu anakuja kupokea pension ambayo inakuja yote kwa pamoja milioni 50 au milioni 70 ambayo hajawahi kuimiliki toka aanze kazi. Yani imekuwa tu anaisikia alafu imekuja ghafla. Sasa mara nyingi watu wengi wanapotezaga zile hela kwa sababu akiona milioni 50 anaona kama ni kitu ambacho hakiishi. Kwa ataanza ataitapanya tapanya tapanya, ikibaki hela fulani ndio anaanza kusema acha nifanye vitu vya msingi. Unajikuta alikuwa hana maandalio, lakini wale wengi ambao walikuwa na maandalio unakuta zile fedha zilitulia na zikakaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo hiyo yote tunajua kabisa, na ndio maana hata watu wengine hapa wanaandaliwa. I'm telling you, kuna watu wanaandaliwa hapa. Unaandaliwa, je, uaminifu wako kwa Mungu utakuwaje pale ambapo Mungu atakubariki? Hivi kweli kuna namna Mungu anaweza akakubariki alafu ukabaki kwa mwaminifu kwake? Ukipata pesa, unajua kuna vitu vinawabadili watu. Kwa mfano mtu akipata cheo, madaraka, mtu akipata fedha, akipata tu fedha, akipata madaraka, kuna namna fulani hivi cheo kinambadilisha mtu. Kuna namna fulani fedha inambadilisha mtu. Kuna watu wakiwa na fedha tu hata muondoko wa kutembea wanaubadilisha. Unakuta anatembea kama bega moja limenyanyuka, jingine limepanda juu hivi, anatembea kama kilema hivi, kumbe ni hela tu zimemuingilia hapo. Halafu zikiisha mabega yanashuka, mikono yote na miguu inaanza kutembea sawa sawa. Kwa sababu gani? Akumbe huyu mtu ana fedha zinambadilisha. Lakini aliyeandaliwa kumiliki fedha na fedha amezizoea, ndio unakuta wale matajiri amevaa zake simple tu, anatembea mtaani, yuko tu, atacheza karata na wengine wasio na fedha, ata interact na wana wasio nacho. Huyu mtu tayari hela ameshazizoea, zimeshamwandaa, hazimpi kiburi cha uzima, hazimgeuzi. Kwa hiyo kuna watu wengine huwa wanaandaliwa kwa Mungu. Kwa mfano, kuna watu wengine wanaandaliwa kuwa matajiri. Sasa unaandaliwaje? Ni lazima kwanza ufundishwe namna ya kuwa mwaminifu kutoa fungu la kumi, namna ya kuwa mwaminifu kumtolea Mungu, namna ya kuwa mwaminifu kujitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Kwa Mungu anakujaribu. Kuna mtu mmoja akawa ananiambia, mchungaji, yani sijajua kwa nini napitia katika hali hii. Yani ninaona kabisa kama Bwana ameniacha. Nikamwambia sio Bwana amekuacha, kuna namna Mungu anataka akuone. Sasa Mungu anaichunguza mioyo, anaijua nia ya mtu. Kwa kabla haujafanya chochote anaijua nia yako. Kwa kuna mtu mwingine unaweza kukuta amejitegesha kwa Mungu kama kamari hivi, ili akishinda atoweke. Kama vile ambavyo unaonaga kuna watu wanaenda kucheza kamari, anasema yani hapa mimi ni kila tu hela ninakimbia zisije zikaisha. Kwa hiyo unakuta kuna watu wamejitegesha kwa staili hiyo. Sasa unapoenda kwenye uso wa Mungu ukiwa umejitegesha, ni ngumu sana kuona uso wa Bwana, kwa sababu Mungu huchunguza mioyo halafu akaijua nia. Kwa hiyo kuna nyakati unaandaliwa kwa ajili ya mafanikio, lakini lazima uandaliwe kwa ajili ya nidhamu, unaandaliwa kwa ajili ya uaminifu, unaandaliwa. Kwa mfano mtu anaandaliwa ili aje kupewa roho ya utajiri iingie ndani yake, lakini utajiri ule ni kwa ajili ya kazi ya Bwana. Hatapewa kwa mara moja pap. Ataandaliwa kwanza. Je, anataka atengenezwe ndio awe mtu wa kusapoti huduma. Je, anaandaliwaje? Anaandaliwa kwa kidogo alichonacho. Kile kidogo alichonacho ni mwaminifu kiasi gani? Maandiko anasema dhahiri kabisa kwamba ukiaminiwa kwa kidogo utapewa na makubwa. Kwa kile kidogo ukiwa mwaminifu, halafu kikubwa kitakuwepo. Yaani kama umeshindwa kutoa fungu la kumi la shilingi 10,000, ukaona yani 1000, 1000 nitoe fungu la kumi, utawezaje kutoa fungu la kumi la 200,000? Kama shilingi 10,000, fungu la kumi la 10,000 limekuwa shida, utawezaje kutoa fungu la kumi la milioni 5? Kwa kuna watu Mungu huwa anawaandaa, wanapitia kwenye mateso, Mungu awatengeneze, anatamani awatumike, lakini sio waaminifu. Je, atakuwaje mwaminifu kwa kikubwa wakati kidogo sio mwaminifu? Yaani mtu anasema hivi, mimi hapana mchungaji, mimi nasubiria nitaanza kutoa fungu la kumi nikishaanza kuwa na hela nyingi. Mungu haangalii uaminifu wako kwenye hela nyingi. Anaangalia, je, ukiwa na shilingi 100,000 unamtolea yeye kwa uaminifu kiasi gani? Je, wewe ni mwepesi wa kusupport huduma? Anakujaribu kwa kile ulichonacho kidogo. Kuna mtu mwingine anasema hivi, yani mimi nataka nikija kuwa na hela nitasupport huduma isonge mbele. Mungu haangaliagi hiyo story. Mungu anaangalia, je, kwa 10,000 ulionayo unasupport vipi huduma? Je, kwa shilingi 5,000 ulionayo unasupport vipi huduma? Alafu ukiwa mwaminifu kwa kidogo atakupa kikubwa.
Anakuambia we mtumwa mwema, ulikuwa mwaminifu kwa kidogo, nami nitakukirimia vikubwa. Kwa hiyo uaminifu, kuna watu wengine wanatengenezwa, anapitishwa ili awe mwaminifu, ili awe mwepesi, ili atulie. Kwa kuna watu ambao hawawezi wakatulia mpaka watengenezwe. Kuna watu hawawezi wakawa waaminifu mpaka watengenezwe. Muda wangu umeenda sana, lakini nitatamani kuliendelea na hili somo kwa wakati mwingine ili niweze kuimarika zaidi. Najaribu kukimbia sana, lakini naona spidi zangu zinafika ukingoni. Somo bado nataka kuendelea kulifundisha na mifano ni mingi na maandiko ni mengi, lakini naona muda umeniacha. Kwa hiyo nitaliendeleza hili somo wakati mwingine, Roho wa Bwana atakaponipa fursa ya kuweza kusema na wewe tena. Lakini kikubwa nataka uelewe ya kwamba ipo nguvu ya kuandaliwa. Kuna mateso yanapitia kwa sababu ya maandalio. Hata wewe yamkini unayoyapitia unaandaliwa. Kuna mahali Bwana anakuandaa ili uwe mnyenyekevu, ili uwe mwaminifu, ili uwe usustain, ukae mahali ambapo Mungu anataka ukae. Kuna wengine wakiponywa haraka, basi ndio mahusiano na Mungu yameisha. Na Mungu hutafuta fellowship, hutafuta mahusiano. Haoni shida kukupitisha kwenye mateso, mradi tu atafute kuwa na ukaribu na wewe. Kwa kuna watu wengine hata wamenijua mimi mtumishi wa Mungu, kuna mahali walikuwa wanapitia. Kwa ndoa hiyo yamkini imepitia misukosuko ili upate kujiunga na ibada za Anza Siku na Bwana. Kwa kila mmoja anajua alijiunga na ibada hizi kwa sababu gani. Wapo waliojiunga kwa kumpenda Mungu, hao ndio Mungu anaowatafuta. Lakini kuna wengine walijiunga kwa sababu ya shida. Kama ulijiunga kwa ajili ya shida, Mungu anaangalia moyo wako. Je, shida ikiondoka utabaki kuwa mwaminifu? Kwa kama anaupima moyo, akiona bado hawezi akaiondoa hiyo shida, anaibakiza hapo hapo. Kwa hiyo nataka niendelee kufundisha hili somo. Baada ya mwisho wa hili somo, kuna watu ambao shida zitaondoka automatic kwa sababu watamwaminisha Mungu ya kwamba hawatarudi nyuma, halafu Mungu ataondoa shida zilizo mbele yao. Mungu akubariki sana. Bwana anakujaribu kwa kidogo ili aweze kuachilia kikubwa. Kama Mungu ametaka kukutumia let's say kwa ajili ya ujenzi wa mlima wa maombi, Bwana anataka kuachilia utajiri kwako. Bwana hata haangalii unavyosema nasubiria hela fulani ija, anaangalia kwenye ile ulionayo. Uaminifu wako ni upi? Utoaji wako ni upi? Wepesi wako wa kutoa ukoje? Kwenye kile ulicho nacho ndio Mungu anakiangalia ili apate kuleta kingine kikubwa. Kwa tupo katika maandalio. Wengi tuliandaliwa, tupo hivi, wengine sio kwamba tuliamka tu tukawa wachungaji, tukawa waaminifu kwa Bwana, tukawa tunaomba sana, tukawa tunaombea watu ama haikutokea tu. Kuna mahali Bwana alituandaa. Kuna unyenyekevu Mungu aliuandaa ndani ya maisha ya mwamini ili aweze kuwa vile jinsi Mungu anavyotaka. Muda wetu tumeenda, naomba niombe na wewe alafu tutaendeleza hili somo wakati mwingine. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya neno la leo ambalo Bwana ameliachilia ndani ya mioyo ya watoto wako. Kuna mtu mmoja unamwandaa, Mungu aliye hai, kuwa mtu fulani, kuwa tajiri sana. Una mtu unamwandaa kuwa mtumishi mkubwa sana. Kuna mapito anayapitia, lakini ni ya maandalio. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba somo hili likaachilie nuru mpya, likaachilie mtazamo mpya kwa kila aliyesikia, ili nguvu yako Roho Bwana na matendo yako makuu yakadhihirike ndani yake, jinsi ambavyo Mungu unamwandaa. Mungu aliye hai, yupo mtu ambaye unamtengenezea unyenyekevu, yupo mtu ambaye unamtengenezea moyo wa utayari, yupo mtu ambaye unamtengeneza kuwa tajiri. Mungu aliye hai, kwa namna iwayo yote unampitisha ili umwandae upate kujua moyo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba Roho Bwana, neema yako ikawe dhahiri kwa kila mmoja mmoja katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka uzima, natamka afya, natamka ushindi katika jina lipitalo majina yote. Amen. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza ukawasiliana na mimi kwa 0686953030 ama 0625953030 ama 0713842123 ama 0744982517. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen.